Tenga muda wa dakika 10 tu za kufanya usafi kila siku. Ese naongelea nini tena? Usafi tena babu? Ndio. Sikiliza, hili jambo litakusaidia sana katika kuboresha maisha yako. Kwa nini? Cha kwanza, kwa nini dakika 10? Kwa sababu kwanza dakika 10 sio muda mrefu sana. Kwa hiyo itakusaidia kujenga confidence ya kuona kwamba okay, usafi wa dakika 10 leo tu naweza. Sasa maana yake ni kwamba katika hizi dakika 10 ondoa simu yako, weka pembeni kabisa, iache huko chumbani. Kama umeamua kwamba utaanzia jikoni, kwa unaweza ukagawa vi section, sawa, kwamba labda dakika 10 leo nataka kufanya usafi jikoni tu, au dakika 10 hizi nataka kufanya usafi labda hapa living room, au hapa kitchen, au hapa wapi, hapa wapi, au nje, au kwenye chumba chako labda nini nini, au usafi. Kwa hiyo tenga dakika 10, alafu amua kuzitumia hizi dakika 10 kwamba nina dakika 10 kila siku za kufanya usafi ambazo haziingiliwi na simu yoyote. Kwa hiyo sitaki hata nisikie iite. Weka simu yako silence, ipeleke huko, sawa? Iwe kwenye silent mode, kaiweke huko ndani usiisikie. Kwa hiyo hiki itakusaidia vipi? Sikiza, ukiweza kuaccomplish dakika 10 10 kila siku za kufanya kitu na kikakamilika, cha kwanza utasikia hisia nzuri sana kwamba utaona ni wewe ni mshindi, umeshinda, umemaliza dakika 10 na kile kitu kimeisha, si ndio? Kwa hiyo unaweza kujikuta ukafanya na kingine na kingine. Lakini maana yake ni nini? Kisaikolojia ni kwamba kitu hiki kitakuwa kinakuandaa uwe tayari kufanya zile taski kubwa kubwa ambazo zinakuhitaji uwepo wako katika muda mrefu zaidi. Kwamba labda una project ambayo inataka ufanye kazi labda kwa masaa 3. Lakini ukifikiria masaa 3 na simu iko hapa pembeni, bado haijaita, bado hujacheki, nani kaposti nini, nani kafanya nini, nini kimetokea nini, unaangalia, unaweza ukashika simu nusu saa ukafanya kazi dakika 5, ukashika simu dakika yani you see, kwa muda mwingi kwa unapotea either huku au mpo na mshikaji au washikaji mnapiga story, kwa kujikuta hauna, yani haufanyi ule ufanisi, haufanyi kazi yako inavyotakiwa kwa sababu muda mwingi unautumia katika maongezi na kitu kingine. Kwa hiyo kisaikolojia itakujengea uwezo wa kuweza kumaintain kufanya kazi bila kuruhusu distractions ziingie katikati. Kama unataka kuboresha maisha yako, chukua. Kama unataka kuendelea kuishi maisha ya ovyo ovyo, basi unaweza ukaiona tu kama porojo pia ukaiacha kama ilivyo. Lakini trust me, ni kitu kizuri sana, itakujengea tabia nzuri sana ambayo utakuja kunishukuru baadaye utakapokuwa unaona.